Guys, kumbe Fred Mokaya ni kuuawa waliuawa. Fred Mokaya na bibi yake ni kuuawa waliuawa. DCI imetoa ripoti.
By the way, huyu mwanaume alichomeka vibaya sana na tunahitaji apone kwa haraka, atuambie what happened. Juu yeye mwenyewe ndiye anajua what happened.
Brother yake mwenyewe ndo ameconfirm akasema ati huyu Fred Mokaya alimwambia kuna mtu alikuwa anataka kuwaua.
Hii moto hii ni kama saa 2:30 ndio hiyo gasi imelipuka, na imelipuka nikiwa tangu hiyo kitu.
Na kupona kwake kwa haraka niko na suluhisho and you will thank me later. Tafuta mtu mmoja anatoka Gulf countries mwenye anakuja hii wiki, awakojolee masusu ya Gulf, awakujie nayo, asikuje kukojoa Kenya, akojoe kutoka hapa.
Sijui kama umeona hiyo ripoti imepostiwa kwa Tuko, imepostiwa kwa hii ma local TV, Citizen, wapi wapi. Huyu Fred Mokaya kumbe si ati ni venye watu tulikuwa na social media ilikuwa inasemekana ati nini, ati Fred Mokaya ni alichoma bibi kwa nyumba na alikuwa anajaribu kufanya nini, kuficha mwili ya bibi na ikafanya nini, ndio ikajulikana. Guys, Saizi DCI imetoa ripoti. So hapo nyuma nyuma kulikuwa kunasemekana ati huyu Fred Mokaya alifanya nini? Alichoma bibi kwa nyumba, akaasha gas ikachoma, na wakati bibi alikufa ndio yeye akajaribu kutoka kujisave, ili hali alikuwa ameshaasha moto imechomea bibi yake ndani. Sijui kama mnasikia hiyo, mnakumbuka hiyo story jana juzi tu, hata ni hii wiki ndio imekuwa hii story ya Mokaya. So huyu Fred Mokaya inasemekana wako na business na huyu Esther Ghati. Wako na biashara kubwa sana pale Daraja Mbili za boutique za manguo, na wanauza wholesale na nini? Wanauza wholesale na retailers, unaona? Na ni jamaa ana pesa nyingi, ni jamaa ako na biashara sana. Na kulingana na uchunguzi ama na evidence ya DCI, wanasema kwamba huenda ikawa huyu Fred Mokaya na bibi yake Esther ni mtu aliwaua. Ni mtu aliwaua kwa sababu DCI baada ya kufanya uchunguzi wao imethibitisha kwamba gas yenye walikuwa wanatumia kupika kwao kwa nyumba haikukuwa imefunguliwa hata kidogo. Gas ilikuwa imeswichiwa off. Hiyo ni maajabu. Gas ilikuwa imefanya nini? Imefungwa. So huenda ikawa kulingana na DCI kuna mtu aliingia akaset huko ndani gas, eh? Na venye aliseti huko ndani gas, huyu Fred wakati waliingia wakafunga mlango na bibi yake baada ya kutoka kazi, ndio hiyo gas ililipuka. Hiyo yenye si ati yenye yao walikuwa wanatumia, gas yenye ilikuwa imesetiwa pale hivyo na jambazi gaidi mwenye ijulikani ni nani. Unaona? Ama huenda ikawa huyu jambazi maybe alikuja akapanda kwa sababu mlango ilikuwa imefungwa. Unaona? Hata caretaker anasema wakiingia mlango ilikuwa imefungwa, na walifungua mlango yao vizuri, akasikia juu mlango za ploti iko sign kutoa kelele, wakasikia mlango inatoa kelele, akaingia na wakafunga kidogo kidogo, ndo akasikia puh. Kumaanisha hao watu walifika wakasettle, maybe bibi akaenda kuwasha nini? Kuwasha gas. Sasa ile kuwasha ndo hiyo light ikatoka, hiyo moto ndo ikawasha ile gas yenye huyu gaidi alikuwa amefungulia huko ndani ya nyumba na akafunga. So hewa ilikuwa imejaa huko ndani, na ni hewa yenye hata DCI wenyewe wanashindwa kulipua. Kwa nini hawakusikia hiyo harufu ya gas? Kwa sababu hiyo ni kama basi huenda ikawa hiyo nini iliyoko huko ndani ya kuwaka haikukuwa inanuka sana kama gas, kwa sababu ingekuwa inanuka nani Esther angewasha moto, angeenda kuwasha moto apike chakula ya sapa. Sababu yeye aliwasha moto tu kukalipuka. Sasa DCI imepata gas ya mtungi haikukuwa imewaka, ilikuwa tu bado iko venye ilikuwa. So swali yenye watu wanajiuliza, who killed Fred Mokaya na bibi yake Esther Ghati? Who killed them? Ni nani huyu aliwassassinate? Ni business partner gani huyu mwenye alikuwa na wivu akawaua? Sababu hapo nyuma nyuma kwa mtandao watu wali Sambaza rumors. Kila mtu alisema mambo yake, hata wenyewe wananchi wenye walikuwa pale hivyo. Tuliona video ikitrend sana, huyu Fred Mokaya akijaribu kuomba usaidizi, akitembea kama amechomeka na gasi, akijaribu kuambia watu help me, help me, nisaidieni, nisaidieni naumia, nisaidieni naumia. So unapata hakuna mtu alimsaidia. Kwa sababu gani? Watu pale walijua huyu jamaa ameuia bibi kwa nyumba na gas na amemficha, na ndio maana anatoroka yeye kujiokoa ili kuficha evidence. Unaona? Na wakati huyu Fred nani alifikishwa hospitali, alikufa siku moja baada ya bibi yake kufariki pale kwa nyumba. Maana bibi yake akitolewa pale alikuwa already amekufa, na venye postmortem imefanyika, madaktari wamesema bibi yake alikufa kutokana na kuinhale, Kuinhale ati the smoke, kuinhale the smoke. Which smoke? Sasa maybe smoke yenye ilipuka huko ndio iliua bibi yake. Unaona? So huyu jamaa baada ya kufikishwa hospitali, inasemekana brother yake mwenyewe hapo amesema, hata brother yake mwenyewe ndo ameconfirm akasema ati huyu Fred Mokaya alimwambia kuna mtu alikuwa anataka kuwaua. Kabla hajamaliza kuwatamkia ni nani, jamaa akakata roho. Juu sauti iliisha, macho ikafungana, nini nini na akanyamaza. So hata brother yake amebaki in shock, wanashindwa huyu mtu mwenye Fred Mokaya alikuwa anaelezea anataka kuwaua ni nani? Nani huyu alikuwa anataka kuwaua? Ni wafanyikazi wake ama ni mabusiness partner wake ama ni wale watu wa biashara tu wamemuonea wivu ndo alitaka kumuua? Kwa sababu hakumalizia kusema hiyo statement, jamaa akazima. Jamaa akazima. So watu tulikuwa tunaongea mambo mengi, ikasema mambo mengi, watu wakamwambia oh, go to hell, go sijui wapi, muuaji wewe nini nini. Kumbe huyu jamaa ni kila aliseti hapo moto. Kuna mtu tu alitumwa huko Kisii, kuna tu mtu alitumwa afanye hiyo assassination fresh. Assassination. Akamchomea kwa nyumba, akachoma bibi, akachoma yani we. Hiyo ndo swali sasa hii watu wanajiuliza, ni nani alimuua? Nani alimuua? Anyway guys, may the soul rest in eternal peace, na familia iwafarijike, wapate nguvu, kwa sababu saizi the family inaomba msaada, inasema by the way nini imekuwa kubwa, kwa sababu huyu, unajua huyu jamaa angesevika. Huyu Fred alitoka hata akijitembeza, na huenda angepata matibabu vizuri angepona, lakini unasikia brother yake anasema kwa hospitali yenye walimpeleka, hiyo hospitali ilikataa kumtibu, ilisema ati hawa hawawezi tibu huyo mtu. So hiyo baada ya kufanya transfer kumpeleka hospitali kubwa kubwa wapi wapi, ndo huyu jamaa akakuwa amezidiwa zaidi kwa ambulance na akakata roho. Lakini sasa kama hospitali ingemsaidia huyu jamaa huenda angepona. Huenda angepona, kwa sababu unasikia nini nasema hospitali ilitoa result kwamba huyu Fred Mokaya alikuwa ameungua 60% ya mwili wake. Unajua gas unapo inhale, watu wamewahi shuhudia mtu ameungua na gas. Gas inakuanga na moto ingine ya upuzi sana. Gas ikuchomangi ati kuchome nguo ati uonekane umebana umebana. Gas una inhale. Hiyo venye tu ume inhale, umevuta hiyo pumzi kwa hiyo moto ikiwa imewaka, unapatanga huyo mtu hata akitoka kwa hiyo moto anaendanga, unaona tu nyama yenyewe inaanza kumwagika, na hakuna moto mnaona ikimchoma, mnaona tu manguo inamwagika nini nini. Huyo mtu anaunguanga very funny juu unapatanga, mimi nishaishuhudia incident kama hiyo, unapata mnatoanga huyo mtu akiwa safe, akiwa tu ako full tu complete, mnaona ni ameungua kidogo kidogo, but before afike hospitali mnapatanga nyama zote zimemwagika. So ndo maana unaona Fred alikuwa anaongea akitembea huyu Fred Mokaya, but venye alifika hospitali huyu jamaa mpaka macho ilienda ikafungana hivi, hiyo gas ikafunganisha macho ikuwa inafunguka. That's why madaktari wa pale wakasema hii naye hatuwezi tibu, huyu hawezi faulu, huyu ameenda. So saizi familia inaomba msaada, inaomba watu wakutane, imetoa namba zao pale, na kama utaweza kufika kwa boma pia ufike upeleke msaada, maana wanasema ni kazi nzito, wako na wanahitaji kuzika mili mbili. But swali bado watu wanajiuliza, na DCI yenyewe inachunguza, who is this person Mokaya claim alitaka kuwa ni nani?
Hii moto hii ni kama saa 2:30 Ndio hiyo gasi imelipuka na imelipuka nikiwa tangu hiyo kitu chenye kimefanyika pale. Ndio nimeitwa na mtu mgeni mwenye ametoka tu Nairobi, mwenye alikuwa hapa, nimekuwa nimempatia nyumba. Ameniambia hiyo nyumba inachomeka yenye iko hapo. Ikabidi nirudi kutoka kwa bank, nikarudi hapa. Hawa wamekuwa hapa asubuhi na walikuwa mama na mzee wanatembeanga tu wawili. Wanatembeanga tu wawili huko, biashara ya nguo. Hao ndio wanagawa hapa daraja yote mpaka Uyuki. Kwa hiyo nawatambua, wanakuanga tu wawili na wafanyakazi wao na watoto. Watoto wengi wameenda shule. Ya mama huyo anaitwa Geti ndiye ameaga, Na baba wa watoto ndiye ameenda hospitali.
Fanya interview kidogo.
Naitwa Veronica Nyaboke, mimi ni mkaaji wa Daraja. Mama Esther nilikuwa nampelekea chakula huko, sasa asubuhi nilipita huko, vile nimefika barabara hivi nikaona bwana yake akipelekwa na pikipiki kwenda tu nikakimbiza ndani amekufa. Ndio kufika nikasikia ameaga.
By the way, huyu mwanaume alichomeka vibaya sana na tunahitaji apone kwa haraka, atuambie what happened. Juu yeye mwenyewe ndiye anajua what happened. Na kupona kwake kwa haraka niko na suluhisho and you will thank me later. Tafuta mtu mmoja anatoka Gulf countries mwenye anakuja hii wiki, awakojolee masusu ya Gulf, awakujie nayo. Asikuje kukojoa Kenya, akojoe kutoka hapa, awawekee kwa chupa. Akifika tu Kenya, mchukue hiyo masusu mpake huyu mwanaume mwili mzima, atapona kesho yake. Masusu yenye watu wanakojoanga huku. Magaidi, they can testify it for me. Ni dawa tosha. Hata ukikojoa hivi iuache kwa choo bila kuflash kesho. Hata ukiweka kwa chupa hivi tu upee mtu, mtu anaweza dhani ni mango juice. Ni bomb blast. I don't know why. Kukunia watu ndio hawakuniangi, hawa wenyewe ndio wanakunia, lakini ukitoka Kenya kukunia sahau, utarudi kukunia Kenya. Hawa watu walitukausha mafi wakatuachia masusu, but it's okay. Niliambia serikali ya Kenya ione vile itafanya tuanze kukunia, lakini anyways, right. Magaidi, they can testify. Sijui what, I don't know kama ni hormonal imbalance ama what. Hata mtu akireceive periods huku, periods za huku si red, ni pink. Ni pinkish red, haikuwangi kama Kenya. Anyways, tulikuwa kwa masusu. Guide moja atuende na masusu Kenya. Huyu mwanaume tunahitaji apone. Guide moja ikojoe masusu, ukifika Kenya usiwapee bure, uwauzie. Ni dawa tosha. You will thank me later hapa kwa comment section. Bye.